Tugiye gusoma disikuru yo mu rurimi rwacu, ariko kubera ko tubwira ababizi muri uru rurimi, twebwe twagerageje kubihina, twabirambuye muri uru rurimi kuko tubwira abanyamahanga batabizi. Rero niyo mpamvu wenda ibintu bimwe mwumva twabihinye. Reka mbere yo gukomeza turahera ku mateka magufi. Dusubiye inyuma mu mateka, dusanga Abanyamurenge barageze ku butaka bwaje guhinduka igihugu cyigenga cya Kongo mbere y'umwaduko w'abazungu, ariko kubera kwikunda no gushaka kubaheza ku byiza by'igihugu cyabo, amoko aturanye nabo muri Kongo yakunze kuvuga ko ubwenegihugu bwabo bushidikanywaho, bigatuma rimwe na rimwe bafatwa nk'abanyamahanga ku butaka bw'abasekuruza babo. Ibyo byagize ingaruka zikomeye cyane ku mibanire y'Abanyamurenge n'abaturanyi babo. Amateka yanditse atubwira ko Abanyamurenge bageze ku butaka bwaje kwitwa Kongo kera cyane, kandi akavuga ko bageze mu burasirazuba bwa Kongo mbere y'amoko menshi baturanye, kuko muza kubyumva. Ku rugero, umukurambere witwa Sebugabika yageze mu kibaya cya Rusizi mu kinyejana cya 15 kubera impamvu z'ubukungu n'izijyanye no gushaka inzuri z'inka. Abakomoka kuri byinshi, umwe mu mirara minini y'Abanyamurenge yageze ku butaka bwaje kwitwa Kongo hagati y'umwaka w'1510 n'uw'1543. Abasekuruza b'Abanyamurenge benshi bageze mu kibaya cya Rusizi mu gihe cyiswe icy'inzara y'ibirayi yabereye mu Rwanda no mu Burundi byo hambere. Iyo nzara yabaye hagati y'umwaka w'1746 n'uw'1802. Muri icyo gihe nibwo Abapfurero, cyane cyane abo mu murara w'Abahamba utwaye ubwami bw'Abapfurero ubu, bari bagituye mu misozi iri hafi y'aho bakomoka, i Burinyi n'i Rwindi. Kandi nko mu 1880 nibwo batangiye kugenda buhoro buhoro berekeza mu kibaya cya Rusizi ahari hasanzwe hatuye Abanyamurenge. Icyo gihe Abanyamurenge bari bamaze kugera ahitwa Imurenge nyirizina, kuko bahageze mu 1850. Kandi igihe Abanyamurenge bari i Gakamba mu kibaya cya Rusizi hagati y'umwaka w'1746 n'uw'1802, i Remera, umurwa mukuru w'ubwami bw'Abapfurero, hari hatuwe n'umutwa wo mu Rwanda rwo hambere witwaga Karemera, wari ushinzwe kugemurira ubwami bw'u Rwanda impu z'ingwe. Kandi birashoboka ko uyu Karemera ari we sekuruza w'abagize umurara w'Abaremera baje kwihindura Abapfurero. Ikindi kintu kidashidikanywaho ni uko igihe Abanyaburayi bageraga muri Afurika, Abanyamurenge bari bafite umutware gakondo witwaga Kayirasagitwe, watwaraga kuva i Murenge kugeza muri Sange n'Ikigoma, no gukomeza kugeza ahitwa Igatyazo n'i Muhanga n'ahandi mu bice bya Gatoke. Ubwo bwami bwakuweho n'abakoloni, aho abo bantu bahabwa ubwami bw'Abapfurero hari mu 1933, igihe cyo kuvugurura ubuyobozi. Mu myaka y'1881 kugeza mu 1884, abakurambere b'Abanyamurenge bari bamaze gukwira muri sheferi y'Abavira, aho bari bamaze kubaka imihana myinshi irimo ahitwa mu Igaryi, ku Munanira, mu Gishembwe, ku Gataka n'i Karongi, muri groupement Budurege yavanyweho mu 1953. Bari bagize 86% by'abaturage bose bari batuye muri ako gace. Tubibutse ko muri icyo gihe mu kinyejana cya 19.
Ni ukuvuga hagati y'umwaka w'1881 n'1899, ari bwo Abanyamurenge bagiye muri Hauts Plateaux kuragirirayo inka zabo. Umushakashatsi Georges Weiss yerekana ko ako karere ka Hauts Plateaux katari karimo abantu, mbese kari akarere katagiraga nyirako. Ibi bivuze ko Abanyamurenge ari bo bageze muri Hauts Plateaux mbere y'Ababembe, Abafurero n'Abanyindu. Ibijyanye n'itotezwa n'amakuba Abanyamurenge bagiriye muri Kongo. Ivangura n'akarengane Abanyamurenge bakorerwa muri Kongo batangiye kubikorerwa n'abakoloni b'Ababiligi ubwo bakuragaho sheferi ya Kayira, bityo Abanyamurenge n'ubutaka bari batuyeho bigashyirwa mu bwami bw'Abafurero. Ibi byatumye amoko aturanye nabo atangira kubafata nk'abanyamahanga muri Kongo kubera gutakaza ubutaka bwabitirirwaga. Nyuma y'igihe gito umutwe wiswe Murere uvutse, wibasiye Abanyamurenge cyane, urabica no kubanyaga amatungo yabo. Ibi byatumye bawibuka, ndetse bamwe babaye abarwanyi bawo, ariko nanone wakomeje kubatoteza, biza gutuma bawuvamo bahungira muri leta. Dore ubwicanyi uwo mutwe wa Murere wakoreye Abanyamurenge. Ku itariki 19 z'ukwa kabiri mu 1966, abarwanyi ba Murere bishe bakoresheje imipanga abagabo 16 ahitwa kuri Kirumba mu karere ka Bijombo. Ku itariki 16 z'ukwa munani mu 1966, abagabo b'Abanyamurenge batandatu bishwe n'abajenisi cyangwa se n'abarwanyi ba Murere ahitwa ku Gatongo muri teritwari ya Fizi. Muri icyo gihe abandi bantu 45 biciwe mu mihana itandukanye bishwe n'abarwanyi ba Murere. Si abo Banyamurenge gusa bishwe n'abajenesi, kuko hari abandi benshi bagiye bicirwa ahantu hatandukanye mu bihe bitandukanye kuva Murere itangiye kugeza itsinzwe burundu ikava mu ishyamba mu mwaka w'1986. Nyuma yo gutsindwa kw'inyeshyamba za Murere mu 1968, amoko y'Ababembe n'Abapfurero n'Abavira n'Abanyindu yari yarashigikiye Murere yarakariye Abanyamurenge cyane, abashinja ubugambanyi, avuga ko ari bo batumye Murere itsindwa kuko abagiriye b'Abanyamurenge bayirwanyije cyane kugeza itsinzwe burundu. Byatumye abayobozi barimo Renge Rugaza umwami w'Abavira n'abayobozi batandukanye ba segiteri za teritwari ya Fizi b'Ababembe barimo uwitwa Mutaka, Kirinda, Kisasu, Gitongo na Kisari bacura umugambi wo kwambura Abanyamurenge ibyangombwa byabarangaga hagamijwe kubirukana muri Kongo. Ishyirwa mu bikorwa ry'uyu mugambi mubisha wo kwambura Abanyamurenge ibyangombwa cyangwa se amabugu ryahereye ku Banyamurenge babaga kuri Kiriba, bakoraga mu ruganda rw'isukari rwabaga kuri Kiriba. Abo bagabo barimo nyakwigendera Muzehe Tahiro w'Abasinga na Nyarushumba w'Abasama. Nyuma yo kubaka ibyo byangombwa, bahawe udupapuro tubaranga mu gihe cy'amezi 3, babwirwa ko ayo mezi agomba gushira bageze iwabo mu Rwanda. Ibi byatumye Abanyamurenge bahindura izina biyita iri zina ry'Abanyamurenge mu rwego rwo kwitandukanya n'impunzi zo mu Rwanda zari muri ako karere icyo gihe. Mu mwaka w'1990 habaye igikorwa cy'ibarura cyari kigamije gutandukanya Abazayirwa n'abatarabazayirwa, kandi iki gikorwa cyagarukiye gusa mu turere dutuwe n'abitwaga Abanyarwanda, ni ukuvuga Abatutsi cyangwa se Abarwandafone bo muri Nord Kivu n'Abanyamurenge. Ibi byateje ibibazo byatumye hapfa Shefu Rukamirwa Wiciwe ahitwa mu Gipupu, ndetse byateye n'ifungwa ry'Abanyamulenge benshi bari muri Byura ho muri Katanga. Kubera iryo vangura, mu 1991 Abanyamulenge n'abandi Batutsi bo muri Kivu y'Amajyaruguru bakuwe mu nama y'igihugu yiswe Conference Nationale Souveraine kubera kubita abanyamahanga kandi atari byo. Mu 1995 Inteko Ishinga Amategeko y'inzibacyuho ya Zaire y'icyo gihe yashyizeho komisiyo yari ishinzwe gukora iperereza ku bijyanye n'ibibazo by'impunzi zari mu ntara za Kivu. Nyuma y'iryo perereza, iyo komisiyo yaje gufata icyemezo gisaba ko Abanyamulenge birukanwa muri Zaire kimwe n'impunzi z'u Rwanda zari zihageze vuba. Mu kwa munani mu 1996, guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyepfo yagiye uruzinduko rudasanzwe mu Minembwe aherekejwe na Bwana Leonard Nyangoma n'abandi bayobozi batandukanye ndetse n'abasirikare bitwaga Abasarma. Byitwaga ko ari uruzinduko rusanzwe, ariko mu by'ukuri byaje kugaragara ko bwari ubwicanyi bukorerwa Abanyamulenge bwategurwaga, kuko nyuma y'ukwezi kumwe gusa Abanyamulenge barenga 200 babaga inganji barishwe. Nyuma y'ibyumweru bike, Vice Guverineri Lwabanji Lwasingabo yahaye Abanyamulenge ultimatum y'iminsi 6 ngo babe bavuye muri Zaire ngo baje iwabo i Rwanda, ariyo yaje kuba intangiriro y'intambara ya Fidel. Iyi ntambara na yo yateje ubwicanyi bukabije ku Banyamulenge, cyane cyane abari abiciwe i Baraka, i Kabera no mu Rweba, kwa Mbogo no mu Kamanyura. Mu bishwe hari harimo abagabo, abagore ndetse n'abana. Abenshi bajugunywe mu kiyaga cya Tanganyika, abandi bicishijwe imipanga. Abagore n'abakobwa bishwe bamaze gufatwa ku ngufu. Abana benshi bajyanywe iminyago muri Tanzania, kugeza n'ubu baburiwe irengero. Ubwicanyi Abanyamulenge bakorewe igihe cy'intambara ya RCD. Abanyamulenge si bo nkomoko y'ubwigomeke bwa RCD, kuko igihe yatangiraga yari iyobowe na Profesa Wamba dia Wamba utari Umunyamulenge. Kuvuka kwa RCD kwatumye Abanyamulenge amagana menshi, abasivile n'abasirikare, bicwa ahantu hatandukanye muri Kongo nk'aho ari bo batangije uyu mutwe. Ubwicanyi Abanyamulenge bakorewe mu Gatumba. Mu Gatumba ni mu Burundi, igihugu cigenga gifite abashinzwe umutekano barinda abaturage bacyo n'abanyamahanga bari muri icyo gihugu. Ariko mu ijoro ryo ku itariki 13 ukwa munani mu 2004, abasivile bagera ku 152 b'Abanyamulenge biciwe mu nkambi iruhande rw'ibirindiro by'abasirikare n'abapolisi magana. Ikidashidikanywaho ni uko abishwe bazize kuba Abanyamulenge, kubera ko muri iyo nkambi hari harimo Abarundi basubiraga mu gihugu cyabo, ariko batishwemo habe n'umuntu n'umwe. Kuva mu kwa kane mu 2017, mu karere ka Hauts Plateaux, muri teritware za Uvira, Fizi na Mwenga, aho Abanyamulenge batuye, harabera jenoside ikorerwa Abanyamulenge ikozwe n'imitwe itandukanye y'Abamayimayi n'inyeshyamba zo mu Burundi zo mu mutwe wa Red Tabara zifashwa na leta ya Kongo. Intego nyamukuru yari igamijwe n'iyo mitwe kwari ukwirukana Abanyamulenge muri Kongo. Uwo mugambi Abanyamulenge bamaze kuwitanga bakirwanaho, ni bwo iyo mitwe yatangiye kubakorera jenoside. Muri uwo mugambi mubisha wo gutsemba no kurandura Abanyamulenge muri gakondo yabo, abasirikare ba leta FARDC bawugizemo uruhare runini kandi rutaziguye. Ibyavuzwe muri raporo y'itsinda ry'impuguke z'Umuryango w'Abibumbye kuri Kongo yo ku itariki 10 kwa gatandatu mu 2021, aho isobanura neza kuri iyi ngingo, kubera ko yagaragaje nta gushidikanya ko abasirikare ba FARDC bagize uruhare mu bitero no kwiba inka z'Abanyamulenge.
Dore imbonerahamwe yerekana aho umugambi wo kwirukana Abanyamulenge muri gakondo yabo ugeze. Agace ka Minembwe ni muri Fizi, byibuze imihana irenga 130, murambabarira, byibuze imihana irenga 60 yarasenywe rwose, kuva mu Rugezi kugera mu Karingi. Hano uyu mugambi wagezweho ku rugero rugera kuri 70%. Agace ka Mikarati, Kabara na Kamombo ni muri teritwari ya Fizi, imihana yose yarasenyutse, abaturage benshi bahungira mu mahanga, abandi bake bahungira imbere mu gihugu. Ako karere karasenyutse ku rugero rungana n'100%. Agace ka Bibogobogo muri teritwari ya Fizi, imihana hafi ya yose yarasenywe, yasenywe ku rugero rungana na 90% kuko hariho abaturage bake bari mu nkambi. Akarere ka Bijombo muri Uvira, uretse imihana yo Kwirango, kuri Nyakirango, ku Mugeti, mu Masoro, kwa Tahiro, ku Murambya, ni ukuvuga imihana 7 mu mihana nibura 100 yari ihari imbere y'iyi ntambara, indi yose yaratwitswe kandi abari bayituyemo bataye akarere. Aka karere kasenyutse ku rugero rugera kuri 98%. Akarere ka Rurambo ni muri Uvira, mu baturage 12,000 bari batuye muri ako karere mbere y'intambara, hasigaye abaturage bagera ku 100 gusa babayeho barinzwe n'ingabo za MONUSCO ahitwa Igahororo. Umugambi wo gusenya aka karere wagezweho ku rugero rungana na 99.9%. Naho ku bijyanye n'ibyangiritse, tutavuze ibikorwa remezo nk'amashuri n'amavuriro n'insengero, hanyazwe amatungo menshi agizwe n'inka zibarizwa mu bihumbi byinshi zanyazwe cyangwa zishwe. Inka zanyazwe zibarirwa mu bihumbi 500. Hanyazwe n'amatungo magufi nayo adafite umubare. Muri jenoside hapfuye abaturage b'Abanyamulenge barenga 500. Abacitse ku icumu bari mu mihana mike aho batuye babangamiwe n'ibitero bihoraho by'imitwe yitwara gisirikare ya Mayimayi hamwe n'inyeshyamba zo mu Burundi zo mu mutwe wa Red Tabara. Abanyamulenge birukanwe iwabo baba mu nkambi z'imbere mu gihugu, nta mfashanyo bahabwa, bigatuma bagira inzara n'indwara zikomoka ku mirire mibi kuko badahinga. Abagerageza kugera nko ku birometero 2 bavuye mu nkambi aho barinzwe n'abasirikare bagabwaho ibitero na Mayimayi bakicwa. Abagabo n'abasore b'Abanyamulenge bagera muri 60 bafungiwe ubusa muri gereza zitandukanye z'i Bukavu n'i Kinshasa. Turangije dusaba leta ya Kongo gufata ingamba zikwiriye zo kurinda Abanyamulenge bakorerwa jenoside. Ni jenoside ikorwa gahoro gahoro. Turanasaba umuryango mpuzamahanga gusaba leta ya Kongo kurinda umutekano w'Abanyekongo bose ntavangura.
Murakoze cyane.
Asante sana.
Badusabye kuvuga vuba n'ubwo umwanya wagiye,
Tumeomba kuongea kwa muda mchache kwa sababu muda pia unasonga sana,
ariko kandi akababaro ni kenshi, twari dufite byinshi byo kuvuga.
lakini sasa tulikuwa na mengi ya kuongea kwa sababu huzuni ni mingi. We have a very deep huzuni.
Ndashimira abamaze gutanga amadisikuru n'ubuhamya.
Asante sana kwa wale ambao wanatoka kutoa ushuhuda ama speech.
Ndashimira ubwoko bwacu bw'Abanyamulenge bwabashe kwitabira igikorwa cy'uyu munsi.
Nashukuru sana, shukuru sana our community kwa sababu ya kuwa hapa.
Mwagize neza, mwagaragaje ubutwari n'urukundo.
Mmefanya vyema kwa sababu ya kuja, mmeonyesha upendo, ushujaa.
Rero mu ncamake ngiye kuvuga abantu bakeya b'ubwoko bwacu babashije kwicwa mu myaka
Briefly Nitaenda straight on the point niwaambie watu wangapi wamekwisha kufariki mimi nikiona.
Nubwo bose ntabasha kubibuka,
Hata kama wengine siwezi wakumbuka kwa sababu numbers is a very long.
ariko abo nibuka bakeya nibo nshaka kubabwira.
Wachache ambao nitakumbuka, wacha niwaambie vile walikufa.
Uyu munsi cyaduteranyije ni ukugira ngo twibuke bene wacu bazize akarengane
Kongamano hili, kiini ya hii kongamano ni kwa sababu ya kukumbuka wenzetu waliotuacha na wamekufa kifo mbaya sana.
guhera 2017.
Since 2017.
Abamateka bayavuze bagize neza.
Na testimonies walisema na wamefanya vyema.
Rero tugiye gutangira.
Na let us start.
Ni inkuru ibabaje, ntabwo inejeje.
Ni habari si ya furaha, ni habari ya huzuni. Hata mimi nimehuzunika sana.
Reka mbagezeho rero bamwe mu bo nibuka.
Wacha niwaambie marehemu ambao mimi nawakumbuka.
Tariki ya 18 ukwezi kwa kane 2020,
Tarehe 18 mwezi wa 4 2022,
habaye igitero cy'abamayimayi bica abamama bari bagiye gushaka ibiryo mu mirima,
Mai Mai walikuja wakaua wamama ambao walikuwa wameenda kutafutia watoto chakula kwa mashamba zao.
mu gihe bari bafungiye ahantu hamwe babuze icyo barya.
Walikuwa wamewekwa pahali pamoja na njaa ilikuwa mingi.
Abamama b'intwari baravuga ngo ntibabona aho abana bicwa n'inzara mu nzu,
Wamama walikuwa mashujaa, wakasema hatuwezi kufa pamoja na watoto, wacha tutoke tuwatafutie chakula.
barasohoka hitanga n'umugabo wari ubaherekeje.
Wametoka ili waende kutafutia watoto chakula, mzee mmoja aliwasindikiza.
Abo bamama biciwe mu mirima
Wamama hao walikatwa wakiwa kwa shamba
ku Kivumu.
pale panaitwa Kivumu.
Ndibuka Nyamwiza Francine
Namkumbuka Nyamwiza Francine, Nyamutarutwa pia Ziraji.
na Nyamutarutwa Ziraje. Bishwe urupfu rubi rw'akababaro,
Wamekufa kifo ambayo ni cha huzuni,
urupfu rw'agashinyaguro.
kifo cha huzuni.
Igitangaje, iruhande rw'iyo
Kilichoshangaza sana hapo
iruhande rw'imirima
karibu na shamba
hariho ika ya gisirikare ya FARDC.
kulikuwa camp ya soja FARDC.
Umucikacumu wabashije kubavamo
Yule ambaye alitoroka
yabonye ingabo za FARDC nizo zabashije kubageraho, nyuma yabwo haza Mayimayi.
aliwaona askari ya Kongo ndio walitanguliza kukuja, then after Mai Mai pia imekuja.
Babishe urupfu rw'agashinyaguro,
Waliwaua kifo ya maajabu ya kushangaza.
babafashe ku ngufu,
Walirape wa mama, they raped, walikatwa na panga.
barabatemaguye, barabafotora bakwiza kuri social media.
And then they took them pictures, then send them social media.
Turababaye
Sisi tunahuzunika
kubw'akarengane k'ubwoko bwacu.
kwa sababu ya kabila la Wanyamulenge kuuawa moja kwa moja.
Abicanyi kugera aho bica abamama,
Wauaji wanakuja wanaua wamama,
iyo bica abagabo, abagabo kenshi murengana mwitwa ko muri politike n'ibiki, ariko umugore wari wagiye gukura imyumbati ngo agaburire abana mu nzu.
Labda wangeua wazee, tungesema labda nyinyi huwa mnadhulumiwa kwa sababu labda mnaitwa nyinyi ni watu wana support politicians, lakini sasa kuua wamama ni mambo ya kushangaza.
Ibyo byose leta yararebaga.
Na government ilikuwa inaangalia.
Iwacu hatuye MONUSCO.
Kwetu sasa kuna MONUSCO.
Igitangaza, igira ibifaru byabo ntituzi icyo byagiye gukora mu Minembwe.
Kinachotushangaza sisi, wako na every kind of weapon but they do nothing.
Iyo abantu bamaze gupfa,
After watu kufa,
bajya basohora nijoro bikazenguruka igipangu batuyemo gusa, nta handi kirenga.
sasa patrol yao ni around their houses.
Ntacyo bagiye kudufasha na kimwe.
Hakuna kileo ambacho walienda kutusaidia.
Ukuye kuvuga ihewa nziza iri mu gihugu cy'iwacu,
Kama again tena.
ukuye ihewa nziza gusa bicara bota iri mu gihugu cy'iwacu, Bicara bagasipira.
Unless maybe dot fresh air ya huko kwetu ambayo wanafuta kwa sababu ni hewa mzuri ya miti ya maji. Hiyo ndio kazi wameenda kufanya.
Tariki ya 30 ukwezi kwa gatandatu,
30th June,
FARDC yarashe abagore bane
FARDC ilishoot watu wa mama wanne na mtoto mchanga,
n'umwana mutoya mu gihe bari bagiye gusenga.
na wale walikuwa kwa chumba cha maombi.
Abagabo bamaze kwicwa,
Wale wazee walipouawa,
abasore bamaze gufungwa,
wa vijana walipoenda prisons,
imihana imaze gusenyuka,
vijiji vilipoungua ama kunyanyaswa hivyo,
abamama baratekereza baravuga ati twe nta yindi ntwaro dufite, reka twibumbire hamwe tuze gutakira Imana.
wamama walikaa wakasema, je, weapon yetu ni nini? Wacha twende kwa chumba cha maombi, twende kumlilia Mwenyezi Mungu.
Bagiye ku musozi bose mu nderu za Kiziba.
Walienda kuomba juu ya mlima.
FARDC niyo yabarashe, ntibarashwe na Mayimayi.
FARDC, hiyo ni askari ya Kongo, ndiyo iliwashoot, hawakushutiwa na Mai Mai.
Abo bamama barapfa.
Wamama walikufa hapo hapo.
Abo bamama harimo Nyantabara,
Nyantabara ni mmoja wao,
Nyamuhoza Bibiana ndamwibuka,
Nyamuhoza namkumbuka mmoja wao pia,
Roy Mituzo ndamwibuka,
Roy Mituzo nakumbuka yeye,
Nyantonesha wasize umwana w'uruhinja.
Nyantonesha ambaye waliua akawacha mtoto mchanga.
Iyo ni FARDC yakoze ibyo mu gihe ariyo yari kuturengera.
Hiyo sasa ni government ya Kenya ama FARDC.
Tariki ya 12, tariki ya 9 ukwezi kwa 12,
Tarehe 9 mwezi ya 12
2021,
2021
inkuru iteye agahinda.
ni mambo ya huzuni.
Kamizobe Joseph yiciwe mu Rweba
Meja Kamizobe Joseph aliuawa hapo Rweba
ari kumwe na bagenzi be, bamuvana mu modoka.
na alikuwa na soldiers wengine hapo kwa gari, akatoa kwa gari.
Bamubwiye ko bagiye muri misiyo ya gisirikare,
Walimwambia wanaenda mission ya askari.
kandi ni umu ofisiye, nta nubwo yari umu escort ngo wenda nta nazi n'ibyo shebuja agiye gukora, wenyine yari umu ofisiye.
Alikuwa ofisa pia. Yeye alikuwa ofisa pia.
Yiciwe mu Rweba, akuwe mu modoka na Mayimayi,
Alitolewa ndani ya gari na akauawa na Mai Mai.
bamwica bamuteye amabuye,
Sasa aliuawa akitupwa mawe,
baramutwika,
ameunguzwa,
baratemagura, barya inyama ziwe bazirisha ibishwari,
wamemkatakata na panga hadi wakala mwili wake pamoja na chakula ingine,
abandi basirikare bareba.
na askari walikuwa wanaangalia na macho yao,
Kubera ko atari ubwoko bw'Abanyamulenge ntacyo bigeze babikoraho, kandi ari umusirikare wa leta.
kwa sababu askari walikuwa hapo.
Birababaje aho umuntu yicwa agatwikwa akarya akaribwa
Ni mambo ya kushangaza kwa sababu mtu anakatwa na panga na anakuliwa kama nyama.
azengurutswe n'ingabo za gisirikare.
Askari walikuwa hapo.
Dufite abasirikare benshi ngeze aho ngaho bari mu gisirikare cya Congo muri FARDC,
Tuko na askari wengi sana kabila ya Wanyamulenge wako hapo Kongo,
ariko nta nubwo bahabwa agaciro nk'abasirikare b'igihugu.
lakini hawana thamani, hawachukuliwi kama ni maaskari ya Kongo.
Bicwa urupfu rubi,
Waliuawa vibaya sana, tena vikali, tunajua sana.
turabizi cyane. Abandi barahohoterwa buri munsi.
Wengine wao walidhulumiwa kabisa.
Njyewe ndi victime w'umwana umwe muri abo.
Mimi sasa ni mmoja wao, mtoto wa mmoja wao.
Papa wanjye yakoraga mu nzego za gisirikare,
Baba yangu sasa alikuwa pia part of hao watu wanafanya kwa serikali.
ndabivuga mbihagazeho.
Mimi naongea yale nimeyaona.
Yarabishoboye,
Alikuwa ni shujaa kwa yale,
ariko ntabwo yigeze ahabwa agaciro.
lakini hajachukuliwa kama alikuwa kiongozi.
Yakubiswe ibyuma,
Yeye pia alichomwa na visu, Yakubiswe ibyuma.
Kugeza n'uyu munsi wa none.
Until today huyo baba ako na hizo shida, ako na hiyo shida kubwa sana, baba yangu mzazi.
Afite icyo kibazo cy'ibyo byuma. Ni benshi bicwa impfu zitazwi,
Ni wengi sasa walikufa ambapo hatukujua.
bageze aho babona ko kubarasa bigaragara bizwi ko aribo babishe,
Waliona ya kwamba labda kuwashoot na silaha, waliona labda hiyo ni rahisi.
batangira kubagurira. Dufite ibihamya, babicisha isumu nk'abatega imbeba.
Tuko na witness waliwaua kabisa vibaya.
Ni benshi barahari.
Ni wengi wako pia wako hai.
Mu kwezi kwa gatandatu 2022,
Mwezi ya 6 2022,
Tayoberwa yishwe ari i Karima bamutwika,
Tayoberwa alichoma pia akiwa Kalima.
umusivile wari waragiye gushaka
Alikuwa ni civilian, alikuwa anaenda kutafuta chakula ya watoto.
baramwica,
Huyo baba aliuawa kama nyama.
baramutwika, baramurya.
Alichomwa pia akakuliwa kama nyama ya ng'ombe.
Ntituzamwibagirwa,
Hatujawahi kumsahau.
yazize ko ari Umunyamurenge.
Yeye alikufa kwa ajili ya kuitwa Mnyamulenge ama mtu wa Mnyamulenge.
Uwo bari kumwe nawe
Yule ambaye walikuwa na yeye,
benshi batawe mu nzuzi barapfa.
wengi sasa walitupwa kwa maji.
Uko ni ukuzira ko twaremwe.
Hiyo sasa walikufa hivyo kwa sababu vile vile umbile sasa la Wanyamulenge, vile wanaitwa Wanyamulenge.
Mu kwezi kwa gatatu tariki 8,
Mwezi ya 3 tarehe 8 mwaka huo,
sorry, mu kwa munani tariki ya 3
mwezi ya 8 tarehe 3
21,
21,
2021,
yes, 2021,
Mukiza Bukuru Alexis
Mukiza Bukuru Alexi
yafungiwe muri kontineri,
yeye aliwekwa kwa container akiwa mzima.
yicwa n'inkoni
Sasa alichapa viboko until he died,
n'inzara n'ubushuhe bwo muri kontineri.
na njaa pia na hiyo joto ya kuwekwa ndani ya container.
Yazize ko ari Umunyamurenge,
Alikufa kwa sababu ni Mnyamulenge.
nta kindi cyaha Mukiza yazize.
Hakuna kile ambacho kilimuua kingine isipokuwa alikufa kwa sababu ya kuwa Mnyamulenge.
Mu kwezi kwa gatandatu
Mwezi wa 6
2021,
2021,
hishwe Nyamukobwa Gentille,
Nyamukobwa Gentil aliuawa.
yarashwe na FARDC mu muhana wo ku Runundu
Alishutiwa na FARDC area ya Rurundu.
ku manywa y'ihangu.
Ilikuwa mchana kabisa kwa jua kali.
Uwo ni umudamu barashe.
Huyo ni mama ambaye aliuawa.
Tariki 9
Tarehe 9
FARDC yishe Mugaza
FARDC ilimuua Mgaza.
Rugira, umunyeshuri wigaga mu mwaka wa 8,
Rugira student alikuwa anasoma class 8,
bamutemaguye bageraho batemagura n'insina
alikatwa na panga vibaya tena vikali sana.
mu Minembwe, yararagiye inka.
Minembwe alikuwa sasa akichunga ng'ombe zao.
Umwana mutoya
Mtoto mdogo sana ama mtoto mchanga
wari uragiye inka aratemagurwa.
alikuwa akichunga ng'ombe zao akakatwa na panga. Can you imagine?
Umwana muto nta na politike yari azi,
Mtoto mdogo hakujua chochote, but alikatwa katwa.
bica inzira y'umuziranenge,
Sasa aliuawa akiwa mtoto mchanga na hana shida yoyote, na alikatwakatwa na askari mmoja wa FARDC.
atemaguwe n'umusirikare wa FARDC. Abari kuturindira umutekano
Wale ndio sasa tulikuwa tunasema wanachunga, wanatuchungia security ama wana guide sisi, but wale ndio sasa wauaji.
nibo batwica. Tariki ya 15 ukwezi kwa 12 2022,
Tarehe 15 mwezi wa 12 2022,
FARDC yishe Yagabo Rutare imusanze mu murima,
FARDC ilimuua Yagabo akiwa shamba.
yari yagiye guhinga,
Alikuwa ameenda kulima,
imusangayo ziramurasa.
zilimpata huko, zimemuua.
Tariki ya 7, tariki ya 11 y'ukwezi kwa 7,
Tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka huo, 2022
FARDC yishe Pastor Muzima Bahunde
Muzima aliuawa pia na FARDC Akiwa kwa nyumba hapo akauawa pia vibaya.
mu nzu aho yari yugamye. Imvura yamusanze mu Madegu.
Mvua ilimpata hapo Madegu,
yari yugamye.
Alikuwa sasa amekimbia mvua akiwa pahali,
zimusanga aho ziramurasa.
Zimempata hapo, zimemuua.
Ku manywa y'ihangu.
Ilikuwa mchana, watu wote wakiona.
Mu maso ya MONUSCO.
Sasa MONUSCO ilikuwa hapo pia ikiona. Mambo ya kushangaza na mambo ya huzuni.
Mu kwezi kwa cyenda
Mwezi wa 9
2022,
2022,
hari ababyeyi bacu biciwe mu nka.
Kuna wazazi wetu wengi waliuawa wakiwa kwa malisho ya ng'ombe.
Nibuka muzehe ni databukwe.
Nakumbuka mzee ni baba yangu mkwe mimi,
Muraja wa Rutaganda,
Muraj, son of Rutaganda,
Sebaragirwa wa Mafiringi,
Sebaragirwa wa Mafiringi,
biciwe mu nka zabo.
Wameuawa wakilisha ng'ombe zao.
Bamwe barabahambiriye,
Wengine wao walifungwa na kamba,
barabarasa barabatemagura,
wamekatakatwa na panga kama ng'ombe jamani.
Bajana ubukumbi bose bari baragiye.
Sasa walichukua ng'ombe zao after kuua watu.
Mu victime wacitse ku icumu uwo munsi,
One victims were running from there.
Turabana hano mu muhana wa Githurai.
Tuko na yeye hapa Githurai, hata yeye pia ni shahidi.
Serugaba Kimeme wo ku Runundu,
Serugaba Kimeme wa area ya Rurundu
hamwe na Pasiteri Budederi,
na Pastor Budederi
bishwe baragiye inka.
Waliuawa pia wakilisha ng'ombe zao.
Serugaba ni Kimeme.
Serugaba ni mtu ambaye anaongea ni bubu tuseme.
Nta jambo basi yabashije gusubizanya nabo.
Yeye hata hajaongea kwa sababu wako wanaongea,
Yishwe azira ko ari Umunyamulenge.
Lakini aliuawa kwa sababu yeye ni Mnyamulenge.
Aho ni hagati mu birindiro bya FARDC.
Hapo ni katikati sasa ya FARDC.
Mayimayi zishe abarwanashyaka b'abadogiteri.
Mai Mai ziliweza kuwaua mashujaa, madaktari jamani.
Abana b'Abanyamulenge bari bitanze kuza kuvura inkomere ziri mu kurengana.
Vijana Wanyamulenge ambayo walikuwa wamesomea daktari walienda kusaidia wenzao ambao walikuwa vibaya.
Barabishe mu nzira
Alafu sasa waliuawa pia kwa njia,
kugira ngo bataja gutabara inkomere zacu zikomeze zikure.
Because wasiende kusaidia hao watu ambao walikuwa wameumia.
Hari abagabo baherutse gupfa ejo bundi.
Kuna wazee wengine sasa juzi juzi tu waliuawa.
Barasiwe ku Kirungwa, iyo nkuru murayizi.
Walikuwa hapo Kirungwa wakienda kwao, waliuawa kabisa, hata mnajua hiyo.
Ni muri bimwe waduhaye situation ya none turimo.
Ni baadhi ya yale ambaye mtu ambaye alitupea situation of the day alijaribu kutupea.
Nta nzira Umunyamulenge afite.
Hakuna njia yoyote mtu anayeitwa Mnyamulenge, yaani ako na njia leo ati naweza penya hapa, la, kuna kabisa.
Bagerageje rero gupenya kugira ngo baje kureba imiryango yabo.
Walijaribu sasa kupenya ili waende sasa kuangalia familia zao, Lakini waliuawa kwa njia.
Bararashwe. Ruyenzi wo mu Biziba,
Ruyenzi wa area ya Biziba,
Rumaraninda wo kuri Nyabibugu,
Rumaraninda wa area ya Nyabibugu,
n'inkomere ziracyahari.
Na wale ambayo sasa walishutiwa wako hapo hawajakufa na hawajapona, wako vibaya.
Bivuga ko nta n'inzira dufite idutahana
Ni kusema ya kwamba hakuna hata njia ndogo ya kupenya ili mtu aende kutazama ama kuangalia familia zao.
Nta n'inzira igihari iwavuga ngo ahunge.
Hakuna pia njia ambaye iko kwa sisi Wanyamulenge kwa sababu sasa ya kutoroka vita ili labda tujoin refugees kwa nchi zingine, example huku Kenya.
Rugazura
Rugazura yule
yiciwe mu nzu.
Pia ameuawa akiwa nyumbani,
Arashwe na FARDC mu nzu.
Pia aliuawa na FARDC.
Mu kwezi kwa cyenda
Mwezi wa 9
2019,
2019,
Rutiriza Bibogo.
Mu isoko ryo mu Mikenke arashwe na FARDC.
Rutiriza aliuawa akiwa market ya Mikenke hapo.
Arashwe na FARDC.
Aliuawa sasa na FARDC. FARDC ilimshoot.
Umuntu kurema isoko kugira ngo arebe ko yagura umunyu yabona n'isabune.
Alikuwa ameendea anunue chumvi ya kuweka kwa chakula ya watoto, anunue sabuni afue hata nguo, lakini yule aliuawa kama nyama.
Tariki ya 26 mu kwezi kwa munani 2019
Tarehe 26 mwezi wa 8 2019,
hishwe Mugunga Mutebutsi,
Mugunga Mutebutsi aliuawa pia.
Nyaju na Segabiro,
Nyaju Segabiro pia waliuawa.
Rabani mu Mibunda Itombwe.
Rawan alikuwa Mibunda Itombwe,
Aba nabo ni abishwe mu isoko.
hao pia waliuawa wakinunua chakula ya watoto kwa soko.
Ni ibivuga ko Umunyamulenge adafite n'uburenganzira bwo gusohoka mu biwe ngo agire aho ajya.
Kumaanisha Mnyamulenge sasa hana hata njia kidogo ya kutoka kwa nyumba aende angalie atafutie watoto kila ambacho watakula.
Tariki ya 27 y'ukwezi kwa karindwi 2020,
28 mwezi ya 7 2022,
FARDC yishe Bukuru Muhoza Kagehiya.
FARDC ilimuua Bukuru Muhoza Mungu, lakini ameuawa.
Tariki 2 z'ukwa cyenda 22,
Tarehe 2 mwezi ya 9 2022,
FARDC zishe Muco Sekagumwa Madegu,
FARDC zilimuua Mucho,
umupolisi, zimurasa muri santere ya Minembwe.
na alikuwa ni polisi, aliuawa hapo Minembwe Central.
Uwo ni umwe mu bari bagize inzego za leta,
Huyo ni mmoja baadhi ya wale viongozi sasa wa government.
yishwe na leta bagenzi biwe,
Aliuawa na government yake.
yicwa kubera ko ari Umunyamulenge.
Aliuawa kwa sababu yeye ni Mnyamulenge.
Tariki ya 28 mu kwezi kwa gatanu 22 na 20,
2018, 28 mwezi wa 5 2022,
FARDC
FARDC
yateye inkambi ya Mikenke,
sasa iliwapiganisha kambi ya refugee ambayo iko Mikenke,
irasa abaturage batandatu,
imeua watu 6 walishutiwa.
yarabarashe, batanu ni ibimuga, umwe ni we wapfuye.
Waliwashoot, mmoja alikufa hapo hapo, wengine wanne sasa they are physical disabilities, they are affected.
Uwapfuye yitwa Uziya.
Uzia ndiye aliaga.
Iyo ni FARDC yateye inkambi,
Hiyo ni government ya Kenya ma FARDC ambayo iliwaua.
gavamenti ya Congo.
Sorry, government ya Congo, sorry.
Tariki ya 25
25
kwezi kwa gatandatu 21,
mwezi ya 6 2021,
FARDC yishe Nzabinesha, yiciwe imbere ya Etat-Major,
FARDC ilimuua Nzabinesha.
yiciwe mu muryango wa Etat-Major deuxième brigade.
Yeye aliuawa akiwa hapo kwa gate ya General wa FARDC akiwa.
Uwo ni umusivile
Huyo ni civilian tupu kabisa.
FARDC yishe imwicira mu birindiro byabo,
FARDC ilimuua hapo kwa macho ya wengine askari.
yazize ko ari Umunyamulenge.
Yeye alikufa kwa sababu yeye ni Mnyamulenge.
Tariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu 21,
Tarehe 30 mwezi wa 6 2021,
FARDC yasanze Bitwenge muri santere ya Minembwe Madegu,
FARDC ilimpata Bitwenge Madegu Central.
nawe baramwica bamuziza kuba Umunyamulenge.
Hata yeye aliuawa kwa sababu yeye ni Mnyamulenge.
Tariki ya 4 ukwezi kwa cyenda 21,
Tarehe 4 mwezi wa 9 2021,
Ndayisaba Mayimayi zishe Ndayisaba Runezerwa,
Mai Mai zilimuua Ndayisaba Runezerwa.
Tabimbirwa Kagingi
Kagingi Ntabimbirwa pia aliuawa.
na Nzayiramya Masomo,
Nzaira Masomo pia mmoja wao.
babasanze mu mihana.
Waliwapata kwa vijiji hapo,
Ntabwo bari bagiye gutera,
hawakuwa kwa vita,
bazize ko ari Abanyamulenge.
walikufa kwa sababu ni Wanyamulenge.
Tariki ya 15
Tarehe 15
ukwezi kwa gatatu 21,
mwezi wa 3 2021, Kahololo,
Igahororo, Mayimayi zishe Sofia Nyabarira,
Mai Pia
Zimutwikiye mu nzu.
Zilichoma nyumba yake na akaungua, Zikamuua Mtunganyi.
Zica na Mutunganyi. Kazingo na Ndasimurwa.
Kazingo pia Ndasimurwa wameuawa hapo.
Uyu ni umwana na se.
Huyo ni baba na mtoto wake.
Biciwe umunsi umwe bazira ko ari Abanyamulenge.
Wameuawa siku moja kwa sababu wao ni Wanyamulenge.
Tariki ya 10 y'ukwezi kwa gatatu 2021.
Tarehe 10 mwezi wa 3 21.
FARDC zishe Rusigamanzi Mugunga Sadoki.
Rusigamanzi Mugunga Sadok, FARDC walimuua.
Bigaraba Kagabika.
Bigaraba Kagabika pia.
Zakaria.
Zakari.
Arena Munyampara.
Alen Munyampara.
Bavuye mu isoko mu Rusenda.
Walikuwa pia wanatoka market ya Lusenda.
Aha ni Bubembe.
Hapo sasa ni Ubembe huko Bibokoboko.
Ndizera ko Munyakarere aza kubisobanura neza nkuko bikwiye.
Najua ya kwamba kuna mmoja wenyu atakuja kutafsiri haya maneno vile vile yako.
Bavuye ku isoko.
Walikuwa wanatoka kununua chakula ya watoto, Kutafuta chakula ya watoto.
Gushaka iby'abana barya. Bicwa ko ari Abanyamulenge.
Wamekufa kwa sababu ni Wanyamulenge.
Tariki ya 23 z'ukwezi kwa kane makumyabiri na makumyabiri na rimwe.
Tarehe 23 Mwezi wa 4 2021.
Igahororo hishwe Munyamahoro Rwinikiza.
Kahororo wameua Munyamahoro Rwinikiza.
Byiringiro Buhiga.
Byiringiro Buhiga pia aliuawa.
Kagigi Rutabagisha.
Kagigi Rutababisha.
Porana Rudahigwa.
Mporana Rudahirwa pia aliuawa.
Kabuti Musafiri.
Musafiri Kabuki.
Mudakuka Matayo.
Matayo Mudakuka pia waliuawa.
Rusi Madame Rusengo.
Madam huyo Rusi aliuawa pia.
Bazize ko ari Abanyamulenge.
Because of being called Banyamulenge.
Tariki ya 6.
Tarehe 6
Kwezi kwa mbere.
Mwezi wa kwanza.
Tariki 21.
2021.
Ya 2021, sorry.
Yes.
Igitero cya FARDC.
FARDC ilikuja kwa wingi.
Nabo bafatanyije bateye umuhana wo kuri Gongwa.
Na wale supporters wao waliingia sasa Gongwa area pia wakapiganisha hao watu.
Bica Sekaganda Hosea.
Sekaganda Hosea aliuawa hapo.
Hosea Gasuzuguro.
Gasuzuguro Hosea pia.
Na Joseph Kanyarwanda.
Kanyarwanda Joseph pia.
Bazize ko ari Abanyamulenge.
Kwa sababu ni Wanyamulenge pia.
Tariki 26 z'ukwa mbere.
26th January
2021.
2021.
Igitero cyongeye kuza kuri Gongwa.
Vita pia iliinuka hapo Gongwa.
Bica Munyakazi Muhorana.
Wamemuua Muhorana Munyakazi.
Na Mbangutsi Rwihangana.
Rwihangana pia aliuawa hapo.
Bazize ko ari Abanyamulenge.
Waliuawa kwa sababu they are just Banyamulenge.
Tariki 29.
29
Kwezi kwa gatanu makumyabiri na makumyabiri na rimwe.
mwezi wa 5 2021.
Bishwe Nsengiyumva Jean.
Nsengiyumva Jean aliuawa.
Seruziga Mudahaga.
Seruziga Mudahaga pia aliuawa.
Muco Mutanga.
Mutanga Muco pia hapo aliuawa.
Pastor Masofi.
Pastor Masofi pia.
Byamungu John.
John Byamungu aliuawa.
Mugabo Byamungu.
Byamungu Bugabo pia.
Mugabo Byamungu ni umwana w'imyaka 5.
Na huyo alikuwa mtoto mchanga wa miaka 5, 5 years old.
Umwana w'imyaka 5.
Mtoto wa miaka 5
Yishwe bamutwitse ari muzima.
Aliungua akiwa hai, akiwa mzima akaunguzwa.
Irene Ndayari w'imyaka 4.
Irene alikuwa na miaka 4.
Yatwitswe ari muzima.
Alichomwa akiwa mzima. Mambo ya huzuni sana.
Ufata umwana mutoya.
Kuchukua mtoto mchanga kama yule Irene wa miaka 4.
Inzirakarengane itabavugishije.
Sasa ni yule ambaye ana hatia, mtoto ambaye ana hatia kabisa.
Barabatwika.
Waliunguzwa kama nyumba.
Bazize ko ari Abanyamulenge.
Sasa waliunguzwa kwa sababu wao ni watoto wa Wanyamulenge.
Tariki ya 14 ukwezi kwa 10 21.
Tarehe 14 mwezi ya 10 2021,
Maimai yateye Bibogobogo.
Maimai ilikumba sasa mji wa Bibokoboko pia.
Zishe abaturage bakurikira
Zimeua wakaazi wafuatao Bibokoboko.
mu Bibogobogo: Muzuri Adolphe,
Adolphe Muzuri,
Mukiza Sebujuki,
Sebujuki Mukiza pia,
Kajonga Muzehe Rwanjara,
Mzee Rwanjara Kajonga,
Ananias Byabagabo,
Byabagabo Ananias,
Madame Nyiratonde,
Nyiratonde Madame,
Rwanjara Raheli,
Raheli Rwanjara,
na Reverend Pastor Hekima.
Pastor Reverend Pastor Hekima.
Rwanjara, Mama Sankara,
Rwanjara, Mama Sankara pia,
Joseph Bukuru,
Bukuru Joseph, Willy,
Hubiri, Madame Budeyi,
Madame Uderi,
Madame Semugenzi,
Madame Semugenzi pia aliuawa,
Mugisha Shendo Ezra,
Shendo Ezra Mugisha,
Karani Musirimu,
Musirimu Karani,
Gatutsi Nkubiri,
Nkubiri Gatutsi pia,
Nyirankema Rusagara,
Rusagara Nyirankema,
Rubarira,
Rubarira pia aliuawa.
Nyamwonde.
Asante sana.
Umuhesha w'amagambo.
MC.
Kandi murakoze mwese bitabye uru rubanza.
Asante pia kwa wale wamekuja kwa hii mradi.
Cyane cyane dushimira n'abashitsi bo muri iki gihugu mwadushyigikiye.
Shukuru pia wageni wa nchi ambao mmetupea nafasi
Kubana namwe muri uyu muhango biratunejeje cyane rwose.
Kuwa pamoja nasi.
Biratunejeje cyane rwose kubana namwe.
Imetufurahisha sana kuwa pamoja nanyi.
Tugiye kubagezaho amateka magufi ibimaze kuvugwa.
Tunataka kuambia testimony kidogo ambayo wenzetu wametanguliza kusema.
Tubagezeho ibyangiritse ndetse n'ibibazo twagiye duhura nabyo mu minsi.
Tutawaambia yale ambayo yameathirika huko kwetu,
Ndetse tubagezeho na situation actuelle dufite uyu munsi.
Na also tutawaambia situation ambayo tunapitia bado, situation that we pass through.
Mbere reka tubanze tubahe pole ku bibazo twagiye duhura nabyo.
Tutawapongeza sana kwa yale ambayo tumepata.
Turaha pole abari hano n'abari kure mu mahanga badukurikira.
Tunawapongeza sisi ambayo tuko hapa na wale ambayo wako mbali kidogo.
Twese duhumurike.
Farijikeni.
Tuvuka mbere nihuse.
Nikienda kwa mwendo wa kasi, tulipozaliwa sisi,
Twavutse kuri regime ya Mobutu.
Tulizaliwa sasa Mobutu alikuwa president, Mobutu Sese Seko huyo kwa mwendo wa Zabanga.
Twavutse Abanyamurenge bagize imyaka irenga 400 muri Kongo.
Wanyamulenge walikuwa na miaka 400 ndani ya DRC, nchi ya Kongo.
Ariko igitangaje,
Lakini sasa yale yanashangaza,
twamenye ubwenge dusanga twitwa abashitsi.
Sasa tulikuwa na tukiwa watu wazima tuliendelea kuitwa wageni.
Imipaka ikarindwa, imipaka ikarindwa, imipaka ikarindwa, imipaka ikarindwa, imipaka ikarindwa, imipaka ikarindwa, imipaka ikarindwa.
Lakini miaka hiyo yote tuliendelea kuitwa the strangers.
Nihuse, regime ya Mobutu ivuye ikuweho na Mzee Laurent Kabila.
Sasa Mobutu alipopita kunaingia President Kabila,
Hari muri 1996.
Ilikuwa mwaka wa 1996.
Juste Kabila akideklara ko ateye igihugu,
Just Kabila alipodenounce ya kwamba ataendelesha mapigano,
yateye atari Umunyamulenge.
Sasa alifanya vita, hakuwa Mnyamulenge, alikuwa anapiganisha pia Wanyamulenge.
Igitangaje rero ni iki?
Na iliyo sasa ya ishara iliyo ya kushangaza,
Agitera, guverineri w'intara ya Kivu yahise adeklara ko Umunyamulenge wese agomba kuva mu gihugu.
Sasa gavana wa South Kivu alisema ya kwamba Wanyamulenge wote ni lazima watoke ndani ya nchi ya Kivu.
Yabahaye iminsi 7, utava mu gihugu aricwa.
He have given them 7 days to leave DRC.
Iyo minsi 7 itarashira, abantu batangiye gufatwa mu Mu mavile atandukanye.
Before hiyo siku 7 sasa watu walianza sasa kushikwa kama wezi, wacha niseme hivyo.
Benshi barafatwa baricwa.
Wengi wao walichukuliwa na kuuawa, wengine walitupwa ndani ya meli ya maji.
Abandi bajanwe mpiri kugeza n'ubu ntibarazi.
Wengine sasa walienda mateko, hata hatujui wameenda wapi na wako wapi.
Icyo gihe rero twaziraga ngo nuko Kabila yateye yaturutse muri Est, ibyo akarere dutuyemo.
Sasa hakuna kitu ingine ambacho sasa walishikia watu ni sababu ya mzee Kabila, kwa sababu walisema alitoka South Kivu.
Ni nk'aho bari babuze aho batangirira, ariko ibi wari umugambi uhari wo gutwika mu gihugu.
Sasa ilikuwa ni sasa walikuwa wanataka sasa kianzilishi wakapata sasa.
Nihuse, Kabila amaze imyaka 2 ku butegetsi yafashe igihugu,
Nilipoenda haraka sana after Kabila kuconquer the DRC akiwa na miaka 2, sasa kulikuwa sasa RCD, hiyo sasa ilikuwa ni political part pia.
havutse indi rebellion yitwa RCD. Iyo RCD ntiyari iyobowe n'Umunyamurenge.
RCD haikuwa imeongozwa na kabila ya Mnyamulenge.
Uwari uyiyoboye yitwaga Wamba dia Wamba,
Wamba dia Wamba alikuwa kiongozi wa hiyo, hakuwa kamwe Mnyamulenge.
ntabwo yari Umunyamurenge. Ariko ari adeklara intambara uwo munsi,
Lakini aliposema sasa tapigana, Mnyamulenge kokote alikuwa alishikwa.
Umunyamurenge wese aho yari ari yarafashwe, utari Murenge yarafashwe aricwa,
Yule ambaye hajashikwa aliuawa kabisa.
guhera ku ma escort ya perezida ubwiwe.
Since sasa escort of the president waliuawa.
Ico gihe hishwe abasirikare 618.
608 soldiers were killed.
Abo bazize iki? Bazize ko ari Abanyamurenge.
Hao sasa kianzilishi ilikuwa nini? Kwa sababu wanaitwa Mnyamulenge.
Gushika uyu munsi nta justice iraba.
Till now no justice.
Muri iyo ntambara nyine ya RCD
Kwa hiyo vita pia ya RCD,
byaje kurangira habaye dialogue intercongolais Sun City.
the end of that war, kulikuwa hiyo dialogue sasa ya Sun City.
Muri byinshi byari bigendewe uko tugeraho twaburanaga nationalité.
Sasa tulikuwa tuki declare nationality, having a nationality.
Mu bindi bihugu murabizi kuko umwana uvukiye mu gihugu ahita ahabwa nationalité.
Nchi zingine ukiangalia sasa vile ambavyo zinajengeka ni kama mtoto akizaliwa yule ni mwenye nchi kamili.
Ariko muri iyo dialogue
Lakini sasa kwa hiyo dialogue
ibaze twari ko tuburana nationalité nyuma y'amasiècle arenga 5.
sasa sisi tulikuwa bado tunaomba sasa our nationality.
Muri ibyo biganiro byemejwe ko Umunyamurenge ari Umukongomani neza.
Kwa hiyo sasa kongamano kulikubalika ya kwamba Mnyamulenge ni mkongomani kamili.
Ariko igitangaje, haba mbere yo kwemererwa nationalité na nyuma yo kwemererwa nationalité, nta cyahindutse,
Lakini sasa mambo ya kushangaza, before tupate nationality na after having that nationality nothing will change.
nta kintu na kimwe cyahindutse.
Hakuna kile ambacho kilibadilika ama kilikuwa kienda
Rero twihuse muri 2017 tugiye kuvugaho,
In 2017
iho habaye impinduka zikomeye cyane.
there were just a big changes.
Duterwa n'Abamayimayi
Sasa tukapiganishwa na kundi la Mai Mai.
bafashijwe na FDLR y'u Rwanda,
Walikuwa were supported with Mai Mai, with the Red Tabara from Burundi.
bafashijwe na Red Tabara yo mu Burundi, ndetse tuja kumenya ko na FARDC yari bafashije.
And we realized that FARDC were just behind.
Icyo gihe rero badutera,
Walipopiga vita,
bateye abaturage batabarwanya leta,
sasa walipiganisha civilian, wale ambao hawana any weapon.
badafite ikigwanisho na kimwe, batangira gutwika imihana.
Wakaanza sasa kuchoma makuunguza nyumba.
Muri iyi myaka kuva 2017
Since 2017,
bamaze gutwika imihana 387, 387.
387 villages were destroyed.
Aya ntabwo ari amazu, s'il vous plaît, ntabwo ari amazu,
Na hiyo si manyumba, ni areas.
Ni imihana.
Ni areas ama vijiji.
Iyo yose batwitse, bayitwikaga irimo amakambi ya gisirikare,
Hiyo yote walikuwa wanaunguza hizo manyumba na kukiwa soldiers camp.
harimo amakambi y'abapolisi.
Kulikuwa polisi.
Bamaze kwica abantu babasanze mu mazu
Wameua watu wakiwa ndani ya manyumba
800 irenga.
800 and above.
Abo ni abagore n'abana.
Hao ni wamama, ni watoto wote.
Bamaze Bamaze kunyaga inka
Wamechukua sasa ng'ombe mafugo more than a million cows.
zirenga umuriyoni. Abanditse iyi disikuru turangije gusomerwa
Wale ambao sasa waliandaa speech ambayo wamesoma
bisunze statistique yakozwe muri 2021.
waliangalia sasa statistic ya 2021.
Nyuma yabwo rero inka zimaze kwicwa no kunyagwa zirenga umuriyoni.
After that 21, ng'ombe ni mingi sana. Ng'ombe ni more than a million cows.
Muri icyo gihe nyine aba bantu bishwe
In that time, hao watu ambayo
urupfu rw'agashinyaguro.
walikufa kifo ambayo ni ya maajabu.
Benshi muri bo baratwitswe,
Wengi waliunguzwa, wengi walikatwa na panga, wanakula hata nyama zao ama mwili.
hari abo babaga bakarya inyama. Turaja kumva mu buhamya bukurikira.
Takuja kuwasikiza kwa testimony hapo.
Abenshi bajanwe amatekwa, n'ubu ntituzi irengero ryabo.
Wengi walienda matekwa, hata hatujajua wako wapi.
Uko bigenda niko amadeclaration ya hagati mu gihugu ikangurira abantu kwicwa.
Declaration ama propaganda ndani ya nchi zinaendelea, uweni watu.
Rero igitangaje tuvuga ngo icyatumye tuvuga ngo hari ubufatanye bwa FARDC,
Kilicho cha kushangaza, because we are saying that FARDC was behind of that game.
mwese turi mu gihugu
Sisi wote tuko ndani ya nchi na wenzetu wa Kenya wako hapa.
n'abanyagihugu turi kumwe, byoshoboka gute ko imihana 340 yotwikwa ingabo z'igihugu ziri aho?
Viongozi, je, wacha tuwaswali kidogo, inawezekana aje sasa area more than 300 villages were destroyed and the government are there looking it?
Izi nka zirenga umuriyoni
Na ng'ombe ambao zimechukuliwa ama zimeuawa more than a million
zaranyazwe zibagirwa mu mihana irimo inzego zose z'igihugu,
zimeenda walikula hizo ng'ombe, serikali ikiangalia.
guhera ku baguverineri barareba,
Governor
abakomiseri de zone barareba,
au viongozi wengine wako hapo,
inzego zose z'iperereza n'iz'umutekano zirarebera.
yani CID, soldiers, police wako hapo.
Ibi byose bikorerwa kuri 0 kilometere n'amakambi ya
All these things zinafanyiwa on 0 kilometer.
Si na gisirikare gusa, muzi ko muri Congo twari dufite ibihumbi bigera 20 bya MONUSCO.
Tulikuwa na MONUSCO pia more than 2000.
Hari kambi ya MONUSCO iri mu Minembwe,
MONUSCO come in Minembwe.
izo ni ingabo za UN
Hizo ni sasa ni soldiers ama ni wa Umoja wa Mataifa
zagiye gucunga umutekano,
zimekuja sasa kuangalia ama kulinda watu na vitu zao, lakini sasa Minembwe imeungua wakiangalia.
ariko Minembwe yarahiye bayirimo. Hari inkambi ya MONUSCO iri mu Mikenke, Mikenke yarahiye bayirimo.
Kuna Mikenke area, kuna camp ya MONUSCO.
Hari inkambi ya MONUSCO iri mu Bijombo, Bijombo yarashize bayirimo.
Bijombo imeisha na MONUSCO ilikuwa.
Rero igihugu kirashira inzego z'igihugu zireba,
Nchi sasa imesambaratika na serikali iko hapo.
kugeza aho twaje kwisanga tubumbiwe mu gasantere kamwe ka Mirama.
Until sasa we realize that we are close at one area.
Kuba tukiriho rero byagenze gute?
Sasa kwa sababu sisi tunaendelea kuishi, nini imefanyika?
Tumaze kubona ko nta nzego z'igihugu ziturinda,
Hata sasa kuangalia ya kwamba serikali pia imetutupilia mbali.
icyo gihe cyose twavuzaga induru mudutabare, mudutabare, ntitwatabarwa.
Sasa hiyo miaka yote tulikuwa tukilia tunakufa, tunakufa.
Niho havuye igitekerezo cyo kuvuga ngo ubwo twabuze abaturwanirira reka Twirwaneho.
Ndio sasa kulikuja neno ambayo inasema tujipiganie, wacha tujisaidie.
Iyo Twirwaneho yavutse gute cyangwa se ni iki?
Hiyo sasa tujipiganie imetoka wapi na imekujaje?
Ni abaturage bavuze ngo ubwo tudafite abaturwanira reka Twirwaneho.
Ni civilian ambayo walijiunga pamoja wakasema, je, hatuwezi endelea kukufa kama ng'ombe, wacha sasa tujipiganie.
Batora inkoni, abandi batora imipanga, abandi batora amashenyi.
Sasa wamechukua fimbo, wengine walichukua panga, wengine walichukua shoka.
Noneho turinde aka gace dusigayemo ntibatwijane ngo bagume batwice.
Sasa wakasema kwamba wacha tujilinde sisi na tulinde sasa hii area, tusimalizike ama tusiishe kamwe.
Ntabwo tuje inyuma ngo tugiye gutera adui,
Hatutaenda sasa nyuma ati twende kupiganisha watu, lakini sasa wacha sasa tujifanyie sasa our self security.
ariko reka twikorere self twirinde. Nguko rero uko Twirwaneho irinze neza.
Ndio hivyo sasa Hiyo Twirwaneho ama tujipiganie tujisaidie iko hapo mwanzo.
Hari ibyo twumva kuri media ngo Twirwaneho ngo ni umutwe witwaje ibigwanisho, ngo ni ibinyoma byose.
Kuna vile watu wanasema ya kwamba Twirwaneho ni labda ni group ambayo inasimama kupiganisha nchi, lakini ni uongo, uongo tupu.
Icyo ni ikinyoma cyangwa rero ibihe turimo uyu munsi ni ibihe?
Lakini sasa leo
80%
na 8%
y'Abanyamurenge bari mu buhungiro
ya Wanyamulenge wako in a very different countries are refugees.
barasandaye, bamwe bari hano mu gihugu cya Kenya,
Wanasambaratika, wengine wako hapa nchi ya Kenya, wengine wako Rwanda, wengine wako Uganda, wako Burundi, Tanzania, kuna wale wako Amerika, Australia na kadhalika.
abandi bari mu Rwanda, abandi bari Uganda, abandi bari mu Burundi, hari abari Tanzania, hari abageze hanze 20% isigaye
20% ambayo imeremain, the 20% remains in DRC, ambayo wanabaki huko Mlenge.
basigaye muri Murenge bari muri camp de déplacés.
Sasa wako sasa kwa wakimbizi kwa kambi ya refugee pia kwa nchi yao.
Abo rero ntibarinzwe n'ingabo z'igihugu,
Hao sasa hawana security kutoka kwa serikali.
barinzwe n'ibyo biremeye bya Twirwaneho.
Sasa wame create hizo weapon za kuwasaidia sasa wasikufe kesho na kesho kutwa.
Bakoze amarondo cercle
Wamefanya sasa the circle of the because of protecting themselves.
muri ayo makambi barimo.
Kwa hizo camp
Rero leta ntaco ibafasha,
government hatujapata usaidizi.
imiryango itabara imbabare ntico ibafasha,
Umoja wa Mataifa pia,
UN ntaco ibafasha, ntaco ibafasha.
UN usaidizi kidogo,
Abafashwa n'abandi rero ntacyo bafashwa na kimwe,
hakuna kile ambacho wanasaidika.
bafashwa n'abandi rero.
Sasa wanani wanawaangalia hizo refugee camps?
Izo kambi bazungurutswemo ni dukeya dukeya tuvamo n'ababo bari hano Kenya, bwo mu Rwanda, bwohe
Kidogo mchango kidogo ambayo refugees wanawasaidia kutoka nchi jirani, hiyo ndio chakula wanakula.
nitwo tubagize. Hanyuma rero
At the end,
situation barimo ni iyihe?
situation ambayo they are passing through,
Bari mu nzara itarigeze iba ku Munyamurenge.
wako na njaa ambayo si ya kawaida.
Abana b'Abanyamurenge ko baricwa n'inzara na bwaki, ibitarigeze biba mu mateka.
Watoto wanakufa kwa sababu ya kukosa chakula.
Igitangaje kibabaje cyane,
Sasa kile cha kushangaza na kile cha huzuni,
ayo makambi barimo
those refugee camps
nta nzira bafite yo kwinjira no gusohoka,
hawana njia ya kutoka na njia ya kuingia.
bazungurutswe n'abamayimayi.
Sasa Mai Mai ina cover hizo camps.
Kugira ngo ugereyo gusa keretse wurire indege witore mu Minembwe.
Kama unataka sasa kufika huko lazima uchukue ndege, na hiyo ndege watatoa wapi?
Izi nzira zo hasi zose zirafunze n'abamayimayi, n'imyaka 5 irashize.
Njia sasa njia zimefungwa, hii ni miaka 5.
Ibo igitangaje, ibo abandi ayandi moko duturanye barinjira bakaba mu Minembwe, bakinjira bagasohoka, nta kontu bagira.
Kile cha kushangaza, neighbors ama Wakongo wengine wanatoka bila shida, lakini Wanyamulenge ambapo walipo hakuna yule anatoka, hakuna yule anaingia.
Ariko twebwe Abanyamurenge aho turi nta muntu winjira, nta usohoka, winjiye usohotse gato uricwa.
Sasa kama umetoka hapo ni kifo.
Ikibabaje giteye agahinda tugezeho uyu munsi,
Kile ambacho kinahuzunisha kwa leo,
bamaze kubona ko twiserikare twirindiye umutekano,
walipoangalia ya kwamba tumejaribu kujilindia security wenyewe, sasa wameanza kufunga watu.
batangiye gufunga abantu. Kandi uwo bafungiye muri Kivu,
Na yule ambaye wanamfungia South Kivu, yule ambaye wanashika hapa ile Minembwe, haezi kuwa prison in Minembwe, haezi kwenda Uvira,
uwo bafatiye muri Minembwe, ntafungirwa mu Minembwe, ntafungirwa i Buvira, yurizwa indege direct Kinshasa.
anaenda direct in capital city in Kinshasa.
Kubera iki Kinshasa?
Kwa sababu nini Kinshasa?
Barashaka ngo bafungirwe ahantu hatagera abantu,
Wanataka sasa wafungiwe mahali watu hawawezi kuwaona, hakuna wale watawatembelea.
ntawabasuye. Ikibabaje rero muri uku gufungwa
Kile ambacho ni cha huzuni sana
ni uko noneho aba experts ba ONU babafashije,
ni kwa sababu sasa those experts wa MONUSCO
basohoye liste ndende ngo y'abagomba gufatwa, batangiye gufatwa.
wametoa sasa list ya wale ambao wataadhibiwa ama watachukua.
Urugero ba Dr. Lazare, Baraye bafashwe.
Example Dr. Lazar.
Ibaza iyo liste ngo ni liste ngo y'abagizi ba nabi bitwaje ibirwanisho bashizemo ba askofu Bitebetebe.
Hiyo list imetolewa, kuna maaskofu pia wanasema wao pia wanasababisha security kidogo.
Bariya bamayimayi batwigize gutya ntibarafatwa.
Mai Mai hawajashikwa kamwe.
Bari mu gihugu baridegemje.
Uwo sasa wako sawa, wanakula, wanalala.
N'abandi bakomeje gusohora déclaration zo kwica
Na wale
Iminota 5 ni mikeya.
Dakika 5 mimi kwangu ni kidogo, Lakini nitaenda kwa kasi.
ariko ndihuta. Kuvuga abantu bacu bamaze gupfa,
Kusema wale watu wote ambayo wamesha aga,
abatarahabaye bogira ngo ni ukubesha.
Wale labda wenzetu wa Kenya mnaweza fikiri labda ni uongo.
Kuva intambara ibaye,
Since vita ianze,
abantu bapfushe abantu benshi mbere ni iwacu mu Bibogobogo.
Watu ambao walipoteza watu wengi ni kwetu Bibokoboko.
Barya Abanyakabera mwumva ni abantu b'iwacu.
Wale watu ambao walikufa huko Kabera ni watu wa huko kwetu.
Abantu ba Bivumu,
Watu wa Bivumu hapo,
abantu ba Magaja,
watu wa Magaja hapo, watu wa Bibokoboko
abantu ba Bibogobogo, bapfuye bazira akarengane,
walikufa hivyo hivyo, waliuawa kabisa Kwa sababu wao ni Wanyamulenge.
bazira ko ari Abanyamurenge. Urya munsi ni muri 96,
1996,
hapfuye abantu 500.
Kulikufa watu 500 jamani.
Hapfuye abishwe 300,
Kunao watu 300 waliuawa,
abagiye amateka 200.
Wale ambao walienda matekwa ni 200, 200.
Bose bakaba 500.
Wote sasa kwa ujumla ni watu 500.
Nibo bamwe batawe kwa Mbogo babahambiriye bakazabata mu mazi.
Wengine wao walifungwa na kamba wakatupwa ndani ya maji.
Abandi bari ko babicisha amacumu mu rweba.
Wengine wao walikufa kwa ajili ya mpanga na mkuki.
Bapfa bazize ko ari Abanyamurenge.
Wale wote walikufa kwa sababu wao ni Wanyamulenge jamani.
Intambara igeze za Bukavu, za Uvira,
Vita ilipofika Bukavu, Uvira hapo,
Ababembe barazamutse,
Wabembe walienda, walipanda milima,
baza kutwica turi muhira,
walikuja kutuua tukiwa hapo vijijini.
Tutarabasota,
Sisi hatukuwa maaskari jamani, Lakini watu waliuawa kwa sababu ni Wanyamulenge.
ariko batwicira ko turi Abanyamurenge. Abo nibo bantu bapfuye iwacu.
Wale ndio wale watu tulipoteza kijiji yetu Bibokoboko.
Abantu 500 mwikubitiro.
Watu 500 at one, 500 people at once.
Ibyabaye ejo bundi,
Vile ambavyo vilikuwa juzi pia,
twebwe intambara itangira mu 2017,
2017 vita vilipoanza,
yagumye kuba ku Ndondo na za Minembwe
ilikuwa hapo juu ya milima mirefu na huko Lulambo,
ariko ntiyashoka igera iwacu.
Lakini ija Bibokoboko.
Habaye mu 2000,
2000,
mu kwezi kw'icumi,
mwezi ule wa 10,
Inka zari kuri Kirisi za ruguru zirahunga,
ng'ombe zilikuwa hapo Kirisi zilikimbia vita,
ziraza zija iwacu.
Zikaja kwetu Bibokoboko.
Zigeze iwacu, zihagararira ahantu ngo ni Marinde,
Zilipofika kwetu, zimesimama hapo Marinde,
ni muri groupement y'Abasimukuma Sud.
Ni groupement ya Wasimba Wasimukumsi.
Basimukuma Sud. Chef de groupement yitwa Kibwe.
Chief alikuwa anaitwa Kibwe.
Uwo niwo munsi intambara yatangiye.
Hapo hapo ndio vita vilianza.
Bahicira umwana nijoro, umwana w'Abahenda,
Mtoto mmoja alikufa, alifariki hapo akiuawa.
Umuhungu wa Kasa.
Mtoto wa Kasa.
Niwo munsi bamwica.
Ndio siku sasa huyo mtoto aliuawa.
Nanone baragaruka basubira hirya,
Walirudi pia,
banyaga inka za Elisha wa Budederi,
wameenda na ng'ombe za Elisha Budederi,
zinyagirwa muri groupement y'Abatombwe,
zikaenda zikiwa hapo area ya Batombwe.
Kwa chef de groupement Tembere.
Chief alikuwa Temberi.
Zinyagwa n'Abafurero bajana n'umwungeri.
Wafuliru walienda na hizo ng'ombe, wakaenda pia na mchungaji wa ng'ombe.
Baragenda bazijana Inganje.
Walienda wakaenda nazo huko Nganji.
Nanone nyuma inka zirahunga zivayo,
Hata hapo ng'ombe pia ziliendelea kukimbia zikatoka hapo.
Ziraza zishitse mu Gafurwe.
Zilipofika Gafurwe,
Batema inka z'umugabo w'Abasinzira.
Walikata ng'ombe za mzee wa Basinzira.
Batema inka umunani.
Walikata na panga ng'ombe 8.
Ngo buce batema izanje 12.
After mimi mwenyewe Kigogoro wakakata ng'ombe zangu 12.
Ngo haje kumara iyinga,
After one week,
batema inka za Neza 50.
ng'ombe 50 zilikatwa na panga.
Hagwa inka 40.
Ng'ombe 40,
Izindi zakize ni inka nk'10.
Ng'ombe ambayo zilipona hizo vidonda ni kama ng'ombe 10.
Iminsi mike yitambutse,
After few days,
niwo munsi batemye inka 200.
Ndio siku sasa walikata ng'ombe 200 na panga.
Bakubita umugabo w'abasinzira ngo ni Muyehe.
Muyehe akachapwa sana na viboko.
Basiga bazi ngo yapfuye.
Sasa wao walimuacha wakifikiri labda ni maututi ama ni mfu.
Yaje kubyuka gusa.
Alikuja kuamka,
ariko bazi ngo yapfuye.
Ilikuwa ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, lakini wao walikuwa wamefikiri labda amekufa.
Bukeye banyaga inka za Rivuzi wabongera.
Kesho pia wakabeba ng'ombe za huyo Rivuzi wa Bongera.
Arazikurikira.
Alienda kurudisha ng'ombe hizo.
Ubwo zari muri groupement y'Abarara Sud.
Zilikuwa kwa groupement ya Abasi.
Barara Sud.
Yes, Abasi.
Kwa Nyembwe.
Kwa Nyembwe huyo.
Arazikurikira.
Alienda nyuma ya hizo ng'ombe.
Ngo ashike bamwicira kuri Mutambara.
Waliuawa kwa hiyo mto Mtambala.
Muri groupement ya Gisasu.
Kisasu hapo ndio aliuawa jamani.
Ubwo banyaga inka z'Umusinga muri Kabembwe.
Walienda na ng'ombe za mzee mmoja ni Musinga hapo Kabembwe.
Witwa ngo ni Mezake.
Ng'ombe za mzee Mezak.
Ngo buce banyaga inka za Mututsi.
After walienda na ng'ombe za Mututsi.
Ngo buce bica Senkara.
Senkara akauawa hapo.
Bamwicira kuri Mutambara.
Aliuawa kwa mto Mtambala.
Yicwa n'Abapfurero n'Ababembe.
Wafuliru Wabembe ndiye waliua huyo mzee.
Nanone nyuma baraza bajana inka zo kwa Kavoma.
Nyuma hapo kidogo Walikuja wakachukua ng'ombe za mzee Kavoma.
Ngo bamare kuzitwara,
After kwenda na hizo ng'ombe,
nyuma baraza barongera kandi batwara iza Kaneziya.
Nyuma walikuja wakachukua ng'ombe za Kanezia.
Bamaze kuzitwara abahungu barazikurikira.
Vijana wake walienda nyuma ya hizo ng'ombe, labda waangalie kama watarudisha.
Bakubanutse,
Waliporudi ama waliporejea,
naho baja kutwica,
sasa wakija kutuua,
bafashe umusirikare w'Umunyindu.
Walichukua askari wa kabila la Wanyindu.
Abari bo batwohereza ngo aje kuturinda.
Yeye ndiye walituma enda uwachunge ama uangalie.
Umukoloneli bitwa ngo ni Kidaringi.
Anaitwa Kigalingi.
Babana ngo babe gukurikira izo nka rero ni abagabo.
Au wazee walipoenda sasa kurudisha hizo ng'ombe, Yeye mwenyewe aliwaua jamani.
Arabatega arabica. Yica umugabo w'Abagabika.
Aliua mzee wa Bagabika.
Yica umugabo w'Abadinzi bamuvuze ngo ni Rumanzi.
Aliua Rumanzi wa Badinzi.
Yica n'umwana w'abanyabyinshi w'Abagigi.
Aliua kijana la Banyabzinshi.
Uwo munsi arabica.
Hiyo siku sasa huyo jeshi aliua watu jamani.
Ngo buce abantu barema isoko.
After watu walienda sokoni,
Ngo bamare kurema isoko abaheza abasirikare bo kubaherekeza.
Aliwapea watu wa kuwasindikisha ama maskari wengine.
Arababwira ngo nibagera mu nzira babice.
Aliwaambia ukifika njiani huwa au watu.
Baragenda ngo bagere mu nzira, barahindukira barabica.
Walipofika njiani, Haki waliwaua tena.
Niwo munsi bica Rumanzi na Zakariya.
Ndio siku waliua Rumanzi na Zakaria.
Bakomeretsa Munyamahoro aragenda aja ku bitaro.
Munyamahoro akawa ameshutiwa, ameenda hospitali.
Umugore w'Abadinzi ngo abone intumbi zishitse,
Mama mwingine hapo alipoona maiti zilipofika,
Uwo nawe yikubita hasi arapfa.
Mama huyo alianguka akakufa.
Yicwa n'ishavu arapfa.
Akakufa kabisa kwa sababu ya kuona ile maiti.
Abantu barapfa.
Wale watu walikufa hivyo.
Nyuma baraza batwara inka za Muhoza mu Magunga.
Nyuma walikuja wakaenda na ng'ombe za Muhoza Magunga.
Nyuma baraza batwara inka za Shefu Rawi mu Magunga.
Wameenda na ng'ombe za Chief Rabani Magunga.
Ubwo bwose duhaye dukinga amaboko.
Hapo haki tulikuwa tunalia, tunalia.
Umunsi umwe nabonye abagabo batanga inka 33.
Siku moja wazee walikaa wakasema wacha tutoe ng'ombe 33 cows.
Baravuga ngo baziheze abanotabule n'abashefu de groupement.
Wanasema wacha tupee hao chiefs.
Ariko nanone biranga biba ubusa.
Lakini ilikuwa kama bure.
Bisa nka kwa kundi bavuze ngo ntawo kweza inda y'umugome.
Ikawa uwezi wape, uwezi waonga juu sasa wakusaidie.
Ngo aho kweza inda y'umugome ngo womara umusenyi mu ruzi gusa ariko ntiwoyeza.
Wakasema sasa kupea maadui tena shukurani ni mambo ya kushangaza, ni mambo shida.
13
Tarehe 13
z'ukwezi kw'icumi
mwezi wa 10 Sasa vita iliripuka hapo tena.
baradutera. Uwo munsi bica abantu batatu.
Siku hiyo waliua watu watatu.
Bica umwuzukuru warivuze umwana w'Abongera.
Kulikufa kijana mwingine hapo.
Bica umugabo w'Abagwera.
Mzee mwingine wa Bagwera alikufa.
Bica n'umugabo w'Abagorora.
Mzee mwingine wa Bagorora pia alikufa hapo.
Batwika Magunga ya mbere n'iya kabiri.
Wakachoma Magunga 1, Magunga 2.
Umunsi wa kane,
Siku sasa on Thursday,
abasirikare baraza ngo baje kudutabara.
Askari walikuja kwa wingi ati tunakuja kuwa support nyinyi.
Naho bababwiye ngo nibashika ntibarase.
Na pia waliambiwa hapo msikuje.
Ndagenda nja kubatega.
Mimi mwenyewe nilienda kuwakilisha.
Nangira Umukiza na Nshoreye Ingabo.
Sasa mimi na Ngirumukiza na Shore Ingabo tulienda kuwaleta.
Bukeye ndabashorera.
After mimi nilienda na wao.
Ndabarenza mu Rurimba.
Nikawapeleka huko Rurimba.
Kwa Rushingana.
Kwa Rushingana hapo.
Ngo nkubanuke,
Niliporejea,
mbona banserutseho.
Nikaona pia hao wamekuja.
Niwo munsi Hekima apfa.
Ndio siku sasa Pastor Hekima alikufa.
N'undi mugabo w'Abanyabyinshi.
Na mzee mwingine hapo.
Barabica.
Wameuawa.
Batwika Kavumu.
Waliunguza area ya Kavumu.
Abantu barabomoka.
Watu kwa wingi walikimbia.
Abantu bageze Ibaraka,
Walipofika Baraka,
barashika Ibaraka nanone barabica.
Baraka pia watu walikufa wengi sana.
Baharasira umusore uri hano ngo ni Munezero, sinzi niba yaje.
Munezero sijui kama ako hapa, alishutiwa.
Bahicira Zaburoni directeur, umugabo w'Abahenda.
Director wa shule anaitwa Zaburoni alikufa hapo.
Bahicira n'undi mwana.
Kuna mtoto mwingine hapo aliuawa.
Imihana yose barayitwika.
Area zote zikaungua.
Umunsi wa kane Hekima bamwishe umunsi wa kane.
One day on Thursday Pastor Hekima alipofariki.
Na gatanu bica Bukuru wa Nkubiri.
On Friday Bukuru pia akafariki, akauawa.
Bica umwana w'Abasinga.
Kijana mwingine wa Basinga.
Bica umwana w'Abarundi.
Kijana mwingine wa Barundi.
Bica Mukabudeyi.
Madamu Buderi pia akauawa.
Bajana abantu b'amateka 52.
Wameenda na watu matekwa 52 persons.
Bamaze kubashitsiriya,
Walipofika na wao huko,
bica umwana w'Amakongo.
Wamemuua kijana wa Makongo.
Bica umwana wa Bukuru wari wapfuye.
Mtoto wa Bukuru pia marehemu pia.
Abako ndabita ngo n'abana ariko bari abagabo.
Mimi nasema ni watoto kwa sababu mimi ni mkubwa kuwaliko, lakini ni watu walikuwa watu wazima.
Bica n'umwana wa Semugenzi.
Mtoto wa kijana wa Semugenzi pia.
Abandi 48 barakubanuka.
48 pia wakarudishwa.
Nanone bazamutse bageze imuhira,
Walipofika nyumbani, waliporudi,
basubiyeyo, bica Rabani w'Abanyabyinshi.
Wakaua Rabani wa Banyabzinshi.
Bica Byamungu w'Abagorora.
Zamungu pia clan Bagorora.
Bica Pascal.
Pascal.
Bica na Sombo.
Sobo pia akakufa.
Batwika imihana 30.
Vijiji 30 zimeungua kabisa zikaisha.
Bibogobogo yari igizwe n'imihana 31.
Bibokoboko ilikuwa imejengwa areas 31.
None abantu bikubiye mu muhana umwe.
Lakini sasa siku ya leo, until today, watu wako wamekumbwa mahali pamoja.
Iyindi mihana yose,
Areas zingine zote, vijiji zingine Yote haiko tena, imechomwa kabisa.
yose barayitwitse. Bafite amahoro y'ikirometero kimwe.
Wako na amani ya kilomita 1 pekee.
Imbere ni ikirometero kimwe.
Mbele ni 1 kilomita, Behind ni kilomita 1.
Inyuma ni kimwe. Nuko niko bameze.
Hivyo ndivyo kuliko jamani.
Ariko ibyo byose byakoze leta ya Kongo.
Lakini yale yote hakuna ambaye alifanya hivyo isipokuwa government ya Kongo.
Umunsi inka zo kwa Gatabana zinyagwa,
Wakati sasa ng'ombe zimeenda pia,
Gatabana w'Abasita mu Minembwe,
za Gatabana wabasita,
umusirikare yaragiye azaka Yakutumba.
Askari moja alienda akazitoa kwa mkono ya Yakutumba.
Ngo buca araduhamagara tuja kuzireba.
Kesho kutwa alitupigia akatuambia kujeni mchukue ng'ombe.
Ngo tumare gushika Ibaraka amaze kuziduhereza,
Tulipofika Yakutumba alipotupea ng'ombe hizo,
koroneri w'umusirikare amaze kuziduhereza,
Colonel huyo alipotupea hizo ng'ombe,
haza akabembe kambaye akabutura.
Kuna mbembe mmoja alikuja amevaa short.
Karavuga ngo gafite ijambo.
Amesema nipeeni neno moja niongee.
Karamubwira ngo izi nka nuzitanga Yakutumba yantumye.
Alimwambia Yakutumba amenituma,
Ngo izi nka nuzitanga arakora igitangaza.
Ukiachilia ng'ombe hizi ziende atafanya mambo ya maajabu.
Bari bahamagaye Baraka yose ba ANR.
Walikuwa wameita Baraka, watu wanahusika na security.
Inka bari bamaze kuzinshikiriza na Ngirumukiza.
Ng'ombe mimi nilikuwa nimepewa hizo ng'ombe mimi na Ngirumukiza.
Colonel arampindukirana arambwira ngo amagambo arahindutse.
Huyo kiongozi aliniambia mambo imebadilika.
Ngo Kibukira aranze.
Amesema nini?
Ngo Kibukira aranze, ngo inka ntizigende.
Amesema ng'ombe haziendi, nimekataa.
Inka ndasubira ndazisiga.
Mimi nimewacha ng'ombe hizo tena.
Amaze kuzinshikiriza ndataha.
Aliponipea hizo mimi nimeenda.
Abantu bapfuye muri iyi ntambara y'ejo bundi wacu,
Watu wamekufa kwa hii vita ya juzi,
bose ni 33.
Wote kwa ujumla ni 33, watu 33.
Uwo Kidaringi niwe wazanye Kaminzo bamukura Ifizi.
Kidaringi ndiye amekuja na Meja Kaminzo akitoka Fizi.
Arashika aramufata amuheza Ababembe, arabwira ngo basabwe ku cambu.
Yeye ndiye aliyemchukua amempea Wabembe, Wamemuua Lweba.
bamwicira mu Rweba. Amakuru yacu ateye agahinda.
Mambo yetu ni ya kushangaza, pia ni ya huzuni mingi sana.
Ariko hari Imana.
Lakini kuna Mwenyezi Mungu, kuna Mungu.
Tukaba dusaba ubutabera
Sisi tunaomba justice
ngo buturenganure.
Wafanye mikakati, wafanye kazi yao.
Tukaba twihanganisha ubwoko bwacu.
Farijikeni Wanyamulenge,
ngo mwihangane.
Farijikeni kabisa.
Nta mvura itazihita.
Hakuna mvua ambayo ishi.
Uriya mwana uvuye ahangaha, uyu mwana avuze ijambo ryiza.
Msichana ambaye anatoka hapa, madam,
Ko baratwica,
wanatuua,
abandi bagafunga abagore kubyara.
Wengine wanasema wamama wasiendelee kuzaa.
Tutacise icyaha ngo ntibazoja mu ijuru.
Tusiposema sasa hiyo ni dhambi ambayo hamtaenda mbinguni kwa sababu ya hivyo.
Ariko kandi siko mvuze ko batazoja mu ijuru.
Lakini sijasema kwa sababu mimi siwezi hukumu.
Ariko izija guhona zazihona mu ruhongore.
Zaeni jamani.
Inka zija gushira zishira mu ruhongore.
Ng'ombe ambazo zinataka kuisha ama ng'ombe zitakazoisha zinaisha zikifungiwa kwa nyumba yazo.
Ejo hacu hazaba hasa gute?
Kesho kwetu kutakuwaje jamani?
Mubyare mwokagira Imana.
Zaeni mujaze hii ulimwengu.
Nageze ngira ngo none abagore nibo babifitemo uruhare.
Mimi nilikuwa nasema labda wamama ndio huwa hawataki kuzaa.
Ariko Imana ishimwe kuko abagore batabifitemo uruhare.
Lakini asante Mwenyezi Mungu kwa sababu wamama wao wako tayari kuzaa.
Igisigaye ikibazo gisigariye hehe?
Kitu ambacho kinabaki ni wazee.
Gisigariye.
Ni wazee waongee na wamama.
Ubutabera buturenganure.
Justice, we need justice.
Kenya idutabare.
Kenya, nchi yetu ya Kenya, Tunawaomba sana, Umoja wa Mataifa pia.
n'andi mahanga byumva. Harakabaho Abanyamulenge.
Ni vizuri muendelee kuishi Wanyamulenge.
Harakabaho na Twirwaneho.
Ni vizuri pia hao ambayo wanajipigania waendelee kuishi jamani.
Murakoze rero.
Asante sana mzee.
Murakoze.
Asante sana.
Ni umuhesha w'amagambo.
Asante MC.
Amasaha yagiye.
Masaa yameenda.
Ariko turakoresha iminota 5 baduhaye.
Dakika 5 ambazo tumepewa.
Kuko mu karere ka Rurambo nta
Sababu mkoa wa Rurambo
nta ntambara yatinze cyane.
Hakuna vita imekawia muda mrefu.
Ariko yazanye imbaraga nyinshi z'isuri.
Lakini imekuja kwa kasi sana.
Kuko ni nkaho niho bari bagiye kurangiza ahandi hose bari bahamaze.
Hapo ndio wamemalizia kwa walikuwa wamebomoa mikoa zingine zote.
Bari bamaze kurangiza kiriya cyo hagati.
Walikuwa wamemaliza hiyo mkoa wa katikati.
Bagisenye gishize.
Ilikuwa imebomoka vizuri.
Bapangira Rurambo bafite ifose nyinshi.
Wakapangia Rurambo wakiwa na nguvu nyingi sana.
Rurambo yatewe ku minsi 24.
Ilikuwa siku tarehe 24 mwezi wa 4
mu kwezi kwa kane umwaka wa 2021.
Mwaka wa elfu mbili
2021.
Mwaka wa 2021.
Iterwa n'abamayimayi.
Ilishambuliwa na Maimai na wale wa Red Tabara Walikuwa watoka nchi ya Burundi.
n'abambari bari Tabara baturutse mu Burundi. Bateye baturutse ahantu hatatu.
Walishambulia kutoka njia tatu.
Baturutse inzira ya Masango baraza, binjira za Gitembe baraza.
Njia ya Masango wakaingia paka Gitembe.
Abandi baturutse za Gitoga bambukira za ahantu bita Nyagisozi, ahitwa mu Bibangwa.
Wengine wakatoka Gitoga, wengine Nyagisozi.
Abandi baturuka za Gogwe bafunga inzira y'icyambu cya Bijojwe.
Wengine wamefunga mto wa Bijojwe.
Bararwana, abantu barahunga, bambukira bose baja hakurya y'uruzi.
Wakapigana, watu wakakimbia, Wote wakavuka ngambo ya mto.
Kuko bari bafite imbaraga nyinshi cyane, abantu bagerageje gukinga amaboko nk'uko bimeze utewe baririndwa.
Kwa sababu walikuwa na nguvu nyingi, Walijaribu kujikinga, kila mtu akishambuliwa huwa anajitafutia defense mwenyewe.
Iminsi 3 irashira abantu bose bagerageza gukingakinga,
Siku 3 zimeisha wakijaribu kujificha ficha, Lakini haijawezekana.
ariko nanone ntibyashobotse. Abantu barasenyerwa, baramanuka bika za Rurambo,
Watu wakashambuliwa, wakashuka mpaka wakafika kwa Rurambo,
Aho ni imisozi ija muri Moyen Plateau yikira za Rubanga na za Bwegera.
ile milima yote karibu na barabara, Ile milima ya Bwegera, wakakimbia Bwegera, wakakimbia Kamanyola, Wakakimbia Nyangezi.
Bahungira za Bwegera, bahungira za Kamanyura, bahungira za Nyangezi. Abandi bambuka imipaka baja mu Burundi mu makambi,
Wengine wakavuka mpaka wakaenda Burundi na Rwanda, wengine wakaenda nchi ya Uganda, wengine wakaenda Rwanda, Wengine wakakuja nchi ya Kenya.
abandi baja mu Bugande, abandi baja mu Rwanda, abandi baja mu gihugu cya Kenya. Ico abantu intambara yatwaye ibintu byinshi.
Hii vita imebeba mambo mengi.
Yaishe abantu batanu,
Iliua watu watano,
umudamu umwe n'umwana batwikiwe mu mazu ahitwa mu Rudefu.
Mke mmoja na mtoto wake walichomewa kwa nyumba katika mkoa wa Rudefu.
Aho ngaho hapfiriye umuhungu witwa Ndasimurwa
Kulikufa kijana ambaye anaitwa Ndasimugwa
n'umuhungu wiwe wa mukuru wiwe.
Na ndugu yake wa mkubwa wake.
Iraza kandi ngo igere hariya za Remezo,
Ilipofika Remezo hiyo vita, kijana anaitwa Mporana,
umusore witwa Mporana n'undi mwana wa Rwinikiza sinibutse izina ryiwe,
kijana mwingine sikumbuki jina lake, Na kijana mwingine babake Herman.
n'undi muhungu wa Heremani. Hakomereka undi mugabo,
Akaumia mwanaume mmoja,
yaje kuvurirwa hariya za Bwegera,
alikuja kutunzwa katika hospitali ya Remera Akapona.
arakira. Hanyazwe ibintu byinshi, inka nyinshi cyane zidafite umubare, ibitungwa byinshi cyane.
Kulinyang'anywa mambo mengi, ng'ombe nyingi bila idadi, Kondoo wengi sana.
Hatwitswe imihana
Kulichomwa villages, Villages 18.
igera ku 18. Hahiye imihana ya Gitembe,
Village ya Kitembe,
Gitembe y'Abazigaba, Gitembe y'Abatuganyi,
Kitembe ya Wazigaba, Kitembe ya Watuganyi,
mu Rurambo, ahitwa mu Rurambo Igashama harahiye,
Rurambo Gashama pia imeungua, Rukuka ikaungua, Bijojwe ikaungua,
ahitwa mu Rukuka harahiye, ahitwa mu Bijojwe harahiye, ahitwa umuhana wa Nyabujeje harahiye,
village ya Nyabujeje ikaungua, Marungu ikaungua,
ahitwa Marungu harahiye, ahitwa mu Ryakamogo harahiye, Gahusi yarahiye, Gitoga yarahiye, Muramvya yarahiye, Shishi yarahiye, Mibanda yarahiye, n'indi mihana myinshi cyane.
Jakamo ikaungua, Gahusi ikaungua, Gitoga ikaungua, Muramvya iliungua, Shishi iliungua, Mibande ikaungua Na villages nyingi sana.
Kubwo gukombora umwanya no kubaha amategeko,
Kwa kuomba muda na kuheshimu sheria, Acha tuachie hapa.
reka tugarukire hano. Reka nsabe umuryango w'Abanyamurenge, ubwo twibuka ibihano byatubayeho,
Acha niombe familia ya Wanyamulenge, tukikumbuka zile tabu tumekumbana nazo,
tuza twibuka kandi twiyubaka.
Tujikumbuke na tukijijenga.
Ntabwo tuzapfa nk'uko umwanzi abishaka ngo dushireho.
Hatutakufa vile adui anavyotaka.
Dufite Imana yaturemye.
Tuko na Mungu ambaye ametuumba.
Iyo niyo iturinda.
Hiyo ndiyo inatulinda.
Niyo leta ya Kongo yodutererana,
Hata leta ya Kongo ituachilie kivipi, Mungu wetu hawezi tuachilia.
Imana yacu irahari. Yakuye Daniyeli mu rwobo rw'intare,
Ametoa Daniel katika la simba,
yazuye Lazaro wapfuye.
Imefufua Lazaro amekufa.
Iyo niyo ikora cya gihe abantu bavuga ngo biracitse,
Hiyo ndio nafanya wakati wanadamu wamekata tamaa, Naleta faraja kwetu.
izizana ibyiringiro byayo. Turasaba ubutabera.
Tunaomba haki itendeke.
Kongo nihaguruke ihamagara abacanyi babo ibafunge.
Kongo isimame na ifungue watu wetu.
Turasaba inkiko mpuzamahanga
Tunaomba Umoja wa Mataifa
guhagurukira no kurwanya guhana abahano abatugiriye jenoside.
Kusimama na kutenda haki kwa wale wanaofanya genocide kwetu.
Ahasigaye tugira Imana, harakabaho Umunyamurenge, harakabaho ubumwe, harakabaho n'agakondo yacu y'Umurenge.
Tukue na Mungu, ukue Mnyamulenge, ukue umoja, Ukue pamoja na kakondo yetu Mlenge.
Imana ibagirire neza.